Yes, habari yako ndugu yangu. Jambo moja tu ambalo ningependa kuongea ni kwamba duniani kwa kweli kuna mambo mengi. Mambo mengi kwa maana ya kadri siku au tunavyoishi, kuna changamoto mbalimbali ambazo huwa zinatokea. Na unapokumbwa na changamoto, hakuna sababu ya kukata tamaa kwa namna yoyote ile. Nalisema hili kwa lengo tu la kukumbushana kwamba kama kuna tatizo katika mahusiano yako, kwa mfano, kuna tatizo katika biashara, kuna tatizo katika sehemu ya kazi, ni kweli kwamba ni jambo ambalo linaumiza, lakini jambo la msingi na ambalo ni la maana la kufanya ni kutafuta tiba ya kitu ambacho kinakusumbua. Kwa mfano, kama ni swala la ndoa, ni kuangalia kwamba kwa nini leo imekuwa hivi, kwa nini leo hamuelewani, mbona jana mlikuwa mnaelewana. Kwa hiyo kuwa na tabia ya kutafakari jana ilikuwaje na leo ilikuwaje, au kwa nini tatizo hili limetokea leo na wala sio jana. Kwa sababu ukweli ni kwamba, kwa mfano katika swala la ndoa, wengi ni maarufu wa kulalamika kwamba ndoa yangu, uhusiano wangu sio mzuri. Lakini unafanya nini basi ili kuboresha ule uhusiano? Sababu wakati mwingine unaweza kukuta uko na mwanaume, uko na mwanamke, lakini hakujali. Sasa hatuingii kwenye ndoa kwa lengo la kutafuta mtu wa kukupiga makofi. Hatuingii kwenye ndoa kwa ajili ya mtu kukuonyesha kwamba yeye amesoma zaidi, au mtu kukuonyesha kwamba yeye ni maarufu zaidi, au akuonyeshe kwamba yeye ni bora zaidi ya wewe. Hicho sicho tunachokitafuta katika ndoa. Unakuta mwingine labda amesoma zaidi ya mkewe, amesoma zaidi ya mmewe, amekuwa ni mtu wa kunyanyasa. Sasa sawa, unapenda labda kuwa na amani katika ndoa yako, lakini are you doing something which is good, ambayo ikamfanya mtu afeel kwamba sasa niko na amani katika huu uhusiano ambao uko? Kwa sababu unakuta wakati mwingine ni kweli inawezekana ni mtu tu akili yake inakuwa vile, lakini wakati mwingine anakuwa anatengenezwa na mazingira ambayo yapo. Kwa hiyo kitu cha msingi ambacho ningependa labda tutafakari kwa pamoja katika safari hii ya maisha tulionayo ni kuangalia katika swala zima la mahusiano. Uhusiano wako ukoje? Kwa sababu ni sehemu ndogo, lakini ina nafasi kubwa sana katika maisha yetu. Nasema ina nafasi kubwa kwa sababu kwa mfano kama unaamka asubuhi, nyumbani kuna stress, hakuna maelewano, kwa asilimia kubwa inakuwa ni shida kule ambako unaelekea, kama ni kazini au sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo niseme tu kwamba wakati mwingine matatizo yanakuweko katika maisha yetu, lakini kuwa na matatizo aina yoyote ile haina maana kwamba tukate tamaa. Kinachohitajika ni kupata muda wa kutafakari, uone hasa msingi wa tatizo ni nini, halafu ukachukua hatua polepole kuhakikisha kwamba tatizo lile linalokusumbua linaondoka. Ndugu yangu, ili mradi tuko hai, si vyema kutarajia raha tu, hapana. Unajua wanasema hata kama ni mtu tajiri, na utajiri wa vitu fulani, fedha na vitu vinavyofanana na hivyo, kuna vitu anaweza akavikosa. Kwa mfano, unaweza ukatamani kuwa rais, lakini kuna vitu ambavyo rais anavikosa, na kuna wakati mwingine anajutia nafsini mwake kwamba kwa nini nimekuwa hivi. Unajua unaweza ukawa na kila kitu, lakini Huenda unachokipenda sana ni kujichanganya na watu. Sasa unapozuiwa yale mazingira ambayo ulishazoea, yanakunyima raha kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kubwa ambacho ningependa tukijadili kwa umakini mkubwa katika maisha yetu ni kuona tu kwamba tunakuwa na muda wa kutafakari, kuona kama tunavyoishi ni sahihi au sio sahihi. Angalia katika swala la uhusiano, angalia katika mambo mengine ya kimaisha tu. Kwa mfano, kama mtu umeoa, umeolewa, fedha ambayo inapatikana inatumikaje? Unaweza ukalalamika sana kwamba tunapata fedha hiyo ninayopata ni kidogo, sawa, lakini issue ni hicho kidogo unakitumiaje? Nafikiri hiyo ndio la msingi zaidi. Inawezekana kuwa na maendeleo hata kama unapata kiasi kidogo cha fedha, na hii inatokana tu na namna mtu mwenyewe anavyotumia ile fedha. Kuna wengine tunapoongea swala hili wanauliza sasa, nitawezaje? Lakini inawezekana kwa sababu kwa mfano kama unalipwa 300,000 mshahara wako, au pengine 180,000 au 150,000, unachoweza kukifanya ni kwamba unakuwa una program maalum. Unachukua shilingi 50,000 kwa mfano, unaipeleka benki, alafu ile 100,000 ndio unaendelea na matumizi mengine. Yaani unafanya kama vile mshahara wako au mapato yako ni shilingi 100,000 badala ya shilingi 150,000. 50,000 unaichukua unaipeleka kuhifadhi sehemu. Sasa ninachotaka kusema ni nini? Ninachotaka kusema ni kwamba unaweza ukaona kama vile ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini kinawezekana. Ni kwa kujiuliza tu kwamba kama ingekuwa ndio kipato changu ni hicho shilingi 100,000, ningeishije? Ungekopa, ungefanya hichi, ungefanya kile. Kama ndivyo, kumbe sasa unaweza ukakopa na ukaishi maisha ya aina fulani, ili baadaye uweze kuwa na hali fulani nzuri. Wanasema ni vizuri ukaishi kama mtumwa ili baadaye uweze kuwa kama mfalme. Kwa hiyo ni kupata muda tu wa kutafakari kwa umakini mkubwa, kuona tatizo linalokusonga katika maisha yako, hasa msingi wake ni nini na nini kifanyike ili huo msingi uweze kubomoka. Unajua msingi kama vile unajenga nyumba, msingi. Sasa ukiubomoa ule msingi, maana yake hata nyumba nzima hii inaweza pia kuanguka. Kwa hiyo pata nafasi ya kuona msingi hasa wa tatizo ulionalo katika mahusiano, katika uchumi, inawezekana katika maeneo ambayo unaishi, unaishije na watu, na hii itakusaidia kuona wapi pa kuanzia. Asante sana.